Say so. Kuna watu ambao kazi yao tu ni kukufuatilia. Kukufuatilia tu. Waangushe ndoa yako, waangushe huduma yako, waangushe biashara yako, waangushe kazi yako. Isaiah 54 and verse 15 inaniambia hivi, Mama Taifa, if anyone does attack you, if they will call for a meeting against you, haitakuwa kumetoka kwa Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu haitakuwa imetoka kwa Mungu, they will fall in Jesus' mighty name. Now I decree and I declare, anyone who attacks you in 2022, anyone who attacks your children, anyone who attacks your ministry, anyone who attacks your business, anyone who attacks your life, anyone who calls for a meeting kwa kudiscuss waanguke, we declare waanguke katika jina la Yesu. They will fall in Jesus' name. They will fall in Jesus' name. And we declare that their strategies will not see the end of the day in 2022 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Number 3, Isaiah 54 verse 17 inasema namna gani? Isaiah 54 verse 17 inasema namna gani? No weapon. Somebody say no weapon. Somebody say no weapon. Whether unajua any kind of weapon ama haujui, I decree and I declare 2022, according to Isaiah 54 verse 17, no weapon of the devil fashioned against you shall prosper. In the name of Jesus, I decree and I declare 2022, hakuna silaha, hakuna silaha yoyote iliyotupwa kinyume chako itakayofaulu katika jina la Yesu. I decree and I declare that any tongue, kila ulimi ambao utainuka kukunenea mabaya, tunafunga huo ulimi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila neno ambalo litatumwa katika anga yako, neno la kukuharibia mambo yako, hali yako, mwaka wa 2022, we declare that word null and void, null and void, null and void katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaiah chapter 60 and verse 2. Isaiah chapter 60 and verse 2, declaration number 4. Inasema ya kwamba darkness may cover the earth, lakini kwako mwangaza.